Nataka tuangalie kichwa cha ujumbe wetu ya kwamba mambo yote yanawezekana. Sema amen. Kwako mambo yote yanawezekana. Sema amen. All things are possible. Amen. Yesu akawakazia macho. Tutasoma Bible yangu ya Kisungu na tutatoka mahali pale. Inasema, Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but not with God. All things are possible with God. Nataka uunderline hiyo neno inasema all things are possible with God. Haijasema all things are possible through God. Haijasema all things are possible by God. Inasema all things are possible with God. Wewe na Mungu mambo yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo mitume waliangalia wakaona ni magumu, kama tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuna mambo tunatazama tunasema haya mambo ni magumu. Kuna mambo tunatazama kwa familia zetu tunasema haya mambo yatawezekana kweli. Lakini mchana wa leo nimekuja na ujumbe ambao unakuambia ya kwamba mambo yote yanawezekana. Nashukuru vile neno la Mungu linasema that God is not a man that he should lie. Mungu si mwanadamu na hadanganye. Kwa hivyo kama neno la Mungu inasema ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu, kanisa ni vyema tukubali neno la Mungu vile ilivyo. Ni vyema tukubali vile maandiko yanavyoongea, kwa sababu tusipoamini maandiko tutaamini vitu ambavyo tunaviona ama kuvizoea, lakini mambo yote yanawezekana. Ambia mwenzako, hata nyumba isiyo ya wakubwa ikatoka mkubwa. Bible inasema Daudi alikuwa sio mtoto wa familia ya kiroyo, lakini maandiko inasema Mungu alimchagua kutoka katika kuchunga kondoo akamleta katika ikulu. Kwa sababu gani? Maana mambo yote yanawezekana wakati Mungu ametangulia. Na mimi mchana wa leo nataka nikwambie wewe uliyeingia mahali hapa, kuanzia leo usitazame jambo lolote ya kwamba iwezekani. Husisha tu Mungu katika hiyo jambo. Nashukuru Mungu kwa sababu sio Mungu wa matajiri peke yake, sio Mungu wa certain people, ni Mungu ambaye ni wetu zote. Maandiko inasema namna gani? Mungu wetu si wa upendeleo, hapendelei watu fulani, apendelei class fulani ya watu, apendelei watu fulani waliokoka kitambo, bali Bible inasema namna gani? Kwa kila taifa limchalo Mungu, watu wote ukubalika na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa wale watu wa mchao Mungu, mtu kama yule ukubalika na Mungu, na huyo mtu sio mwingine ni wewe. Kama unaamini sema ameni. Kama unaamini tarajia mambo makubwa, tarajia mambo ya ajabu. Dare to do the impossible. Hata wewe mwenyewe anza kufanya yasiyowezekana. Kanisa tunatakikana kuanzia leo tuanze kuwa na testimonies ya yale mambo yalionekana kwetu ni impossible, tukiyatenda yakiwa yamewezekana. Tuanze kufanya mambo makubwa, wengine waanze kuingia ndege, hata katika familia asikuingia ndege. Tuanze kuvunja nira za kule tumetoka, maana with God all things are possible. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nashukuru asubuhi ya leo kwa sababu pamoja na Mungu kila jambo inawezekana. Katika mwaka wa 2025 tutakuwa na historia ya mambo fulani tuliona ya kwamba iwezekani yakiwa yamewezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna maaskofu wakubwa wanasimamia hundreds of thousands of people and the worshipers in one service with God, hata mimi ninaona nikisimamia hao watu, ninaona hata wewe ukiweza kuokoka na kwenda mbali. Jamaa mmoja Mfutaji wa bangi akaniambia hata mimi pastor nataka niokoke nikuwe mchungaji. Nikamwambia inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia inawezekana. Kwa sababu gani? Hata mimi kuna wakati nilivuta bangi, kuna wakati nilikunywa pombe, kuna wakati nilikuwa mwenye dhambi, lakini Bwana aliponikomboa na kuniokoa, sikuwa mhubiri, lakini leo ninahubiri. Hata yule mtu ambaye anajisikia kwamba hawezi, kuanzia leo anza kuona unaweza, maana mambo yote yanawezekana pamoja na Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wengine wakaniambia ya kwamba ati miujiza ya kufufua ilikuwa wakati wa Biblia, lakini mimi nikawaambia hata kama tujaona wafu wakifufuka, hatutakosoa neno la Mungu ama neno la Mungu lime expire. Tunaweza sema ya kwamba wale wahubiri tulio sasa tumepungukiwa na hiyo neema, lakini ninashuhudia ya kwamba hata ndani ya huyu Yesu wafu wanafufuka, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona magonjwa yote. Haijalishi kama kuna wagonjwa katika dunia, lakini kila tunaamini ni kwamba mambo yote yanawezekana. Hata wafu kufufuka inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Unajua kanisa, kama unataka kuenda mbali, usiishi maisha yako kujikombea na watu wengine. Usiishi kujaji maisha vile itakuja kwako na wale watu ulipata Mountain of Glory. Kama ulipata gari moja, hata usiulize ya pasta iko wapi. Amini ya kwamba hata yako inaweza kuja kabla ya mchungaji, inaweza kuja kabla hiyo mtu unaona kwamba anaweza. Manake with God all things are possible. Bible inasema siku moja mbele ya Mungu ni kama siku 1000, na hiyo ni jambo la maana sana. Na siku 1000 ni kama siku moja mbele ya Mungu. Na si Mungu afanye hiyo siku 1000 ikuwe siku moja kwake siku ya leo. Na Mungu si afanye 30 10 years ikuwe one day today. Hallelujah. Yaani Mungu anaweza sababisha 10 years ikuwe ni 1 hour. Mungu si atutembelee na hiyo neema ya wingi katika umoja. Bwana apewe sifa. Usitazame wale watu walikutangulia wamekutana na changamoto zipi. Bible inasema wakati ambapo Paulo aliokoka, wakati Paulo alikutana na Yesu, Bible inasema hakuenda katika wale walikuwa makuhani, hakuenda katika wale walikuwa ni maaposo, bali Roho alimwelekeza kule Uarabuni for 3 years katika training. Kwa hivyo Paulo, Mungu alimtenganisha kutembelea kina Petero kwa sababu labda Roho aliona wataenda kwenda kumwambia mambo mingi. Sisi unajua tulikuwa na Yesu miaka 3.5, hata wewe unaweza kukupiga kama 10, lakini Mungu alikuwa anataka kamtrain kule jangwani, kule Uarabuni for 3 years. Na Paulo aliporudi alifanya kazi kubwa kuliko wale walikuwa na Yesu mwenyewe. Hata wewe ambaye umeingia katika Mountain of Glory na ukasema ni kama umechelewa, na usiseme umechelewa. Amini Mungu mahali huko. Anza kufanya ile kitu unataka kufanya. Ambia Mungu, katika hii jambo ninafanya, ninataka nifanye na wewe. Naye Mungu atakapoingia atasababisha yasiyowezekana yawezekane kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee mambo mawili. Tunafanya mambo yote na Mungu namna gani? Ni njia gani tunatumia kufanya mambo yote? Ni vyema kanisa, kama kuna kitu ambacho ukiingia kanisani, tunapoingia kanisani, pasta wako akufundishe jinsi ya kufanya. Haleluya. Hebu nikusomee maandiko yako mahali hapa, lakini wacha kwanza tuende pale Mark 11:23. Mark 11:23. Ni njia gani tunaweza tukafanya mambo yote?
Amini nawaambia,
Nani? Lakini mbona watu wengine ikifikia ya yeyote wanasemanga Yeyote isipokuwa mimi. Unajua Bible ni open check. Yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukajitupe baharini, wala hasione shaka moyoni mwake, lakini haamini yale asemayo yatatokezea, yatakuwa yake. Kanisa, nataka ukuwe unashika neno vile mama yetu amesema. Ukija kanisani toka na neno. Hiyo neno utaitumia siku moja, na hiyo neno itajazwa roho, na hiyo neno itakuwa hai, itakupigania. Amen. Walio na milima, mlima ni nini? Mlima ni jambo lisilowezekana. With man, without God, a mountain cannot move. Amen. Hallelujah. Nataka nikuambie, nikurudishe nyuma kidogo. You are created in the image of God. Hii tumili yetu inatudanganyanga. Hallelujah. In fact, inaweza kuwa Mungu sio mkubwa vile tunafikirianga. Inaweza kuwa hata Mungu si mkubwa hivyo. Unajua tukiangalia sasa hapa watu wanafikirianga Mungu ni kama giant. Amen. Lakini Mungu inaweza kuwa sio mkubwa kama giant, lakini ni mkubwa katika matendo. Maana Bible inasema kuna mahali amekaa, na akiwa amekaa hiyo mji mahali Mungu amekaa ni ya kilomita 2000 upana, kwenda hivi ni kilomita 2000 na kwenda juu ni kilomita 2000. Amen. Amen. Ama mjawahi soma? Jaribu sana hapo mahali ambapo pametajwa hivyo ukutoshee. Hiyo ndio mbingu ile imetengenezwa. 2000 kilometers by 2000 by 2000. Amen. Tuseme mbingu inaweza kuwa inatoshana na Kenya. Amen. Ile mbingu mpya tumetengenezewa kama kanisa. Amen. Na ikienda sana ni kama East Africa. Na tangu creation yote iumbike tutakaa pale. Na kama inaenda juu tu 2000 kilometers, inamaanisha kuna nyumba za ghorofa. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kama Mungu pale amejitengenezea kuna throne, Mungu si mkubwa kwamba anajaa kila mahali, lakini he is very powerful kwa nguvu zake mwenyewe kukua kila mahali duniani at the same time. Amen. Sasa wacha nikuambie, ukitoa roho yako, ukitoa mwili wako, unaweza kuwa hata America saa hii. Unaweza ukatravel America in your spirit in just 1 second na ukarudi. Wangapi mnaamini hivyo? The limitation zile tuko nazo ni kwa sababu ya mwili. Tunafanya mambo yale yanawezekana kwa mwili. Tunainua zile vitu zinaweza inuliwa kwa mwili. Tunatembea mahali mwili yetu inaweza fika, lakini roho zetu ziko very powerful. Bwana apewe sifa. Na lazima kanisani kukuwe na watu ambao wanaamini zaidi na nje ya miili zao vile wanaweza wakafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bible inasema hatutahamisha milima na nguvu za kuchukua sululu na kuchimba milima kutoa. Hapana. Tunahamisha milima by speaking the word. Sema amen. Tazama milima iliyo katika mbele yako, speak the word. Bwana apewe sifa. Yule ambaye alikuwa anaitwa yule Wa maskari alikuwa anaitwa Jairus. Jairus anakutana na Yesu. Yesu anamwambia, mimi nitakuja kwako kuponya mtoto wako mgonjwa. Jairus anamwambia, haihitaji ukuje, just stand the word. Let your word represent you where there are impossibilities and see the wonders of the word of God. Put the word of God in your mouth. Bwana Yesu apewe sifa. Bible inasema namna gani? Utanena na ule mlima, mlima wa magonjwa, mlima wa ufukara, mlima wa masikini, mlima wa mambo yote yasiyowezekana, mlima ya kisirani, milima ya kila kitu shetani ameharibu. Utauongelesha, ewe mlima, ng'oka na mizizi yako na ujipande kwa bahari. Na kwa sababu hautashaka, unajielewa wewe ni nani, mlima utakutii na mlima utaondoka. Mwimbaji akasema, I know who I am. Hebu uliza mwenzako kama anajielewa. Bwana apewe sifa. Bible inasema yeyote atakayeongea na mlima huu na akose kuwa na shaka ndani yake. Nataka uweze kuondoa mashaka katika maisha yako. Wacha kuangalia na kuona mashaka ya kwamba eti unaweza ukashindwa. Sio wewe wa kwanza kushindwa na sio wewe utakuwa wa mwisho kushindwa, lakini walio ndani ya Yesu hatushindwi. Haleluya, hatushindwi. Kwa hivyo with God even mountains can move. Amen. With God. Remember not you alone. Remember with God. Usisahau kushika jambo moja ya kwamba si wewe utahamisha milima, ni kukiwa na Mungu. Sema niko na Mungu. Sema niko na Mungu. Ile kitu nimeangalia saa hii, ukweli kabisa, tukiangalia tunahitaji Mungu sana. Amen. Amen. Nataka saa hii mniambie ni nani aliwahi ona kiwete ametembea? Kuna mtu anajua kiwete na akaona ametembea isipokuwa mweni mwingine, mweni mtoto mdogo. Ni nani amewahi ona mtu amekufa amefufuka? Amen. Lakini kwa Bible na kwa watu waliotangulia hiyo mambo imeonekana sana. Sasa wale wahubiri wanainuka saa hii, wanainuka wakiweka hayo mawazo ya kwamba haiwezekani, kwa sababu hawaoni wale wanaosema wanafanya miujiza wakifanya. Amen. Mambo mengi tukiangalia saa hii haifanyiki kwa sababu hakuna watu wa kumotivate watu kufanya yale mambo. Amen. Lakini mimi nakwambia hata kama watu hawajaonekana wakifufuka, wewe ndio utakayewafufua kwa jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Wangapi watakuwa ready kufufua watu? Na hapa tutakuwa na watu wengi sana. Tutakuwa na watu wengi wamefufuka. Ni wangapi saa hii kweli wakienda waambiwa pale mtu amekufa, wanaweza enda saa hii? Nataka muniambie, mseme ya kwamba haya sasa tumekuja tumwombee afufuke. Mumeinua mikono. Je, ndipo utaenda? Good. Pigieni hao wote wameinua mikono. Hey. Sasa wacha niwaambie kitu kimoja. Kusema ni rahisi lakini kutenda ikuangi rahisi. Amen. Ukienda upate mahali kuna shida na Bible imekupatia ruhusa katika maandiko. Kwanza chunguza kama umepewa nafasi katika maandiko. Nataka tuangalie katika Mark 16 pale mwisho. Mark 16 inasema namna gani? Ukiona ninaongea hivyo, Mark 16:17.
Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
Watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
watakunywa kitu cha kufisha.
haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya magonjwa,
Soma vizuri.
wataweka mikono yao juu ya magonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa mbinguni akaketi katika mkono wa kuume.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kumaanisha tumepewa uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ingine nilikuwa natafuta katika Luka inasema, na mtakapoingia pale mkihubiri, mkipatana na wagonjwa waponye, wenye mapepo muwatoe. Haleluya. Na pia mkipata wafu muwafufue. Amen. Sasa nataka nikupatie changamoto. Tunataka mwaka wa 2025 tuone the impossible. Ukipata mgonjwa anza kumwombea. Amen. Sio wewe unaponya. Aliyekuambia umwombee wewe mwenyewe tii. Nafasi yako ni kutii. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipata mtu ambaye amekufa, wewe mwekelee mikono na ujasiri afufuke. Hakuna mtu atakupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipatana na hali yoyote imelemea watu, amen, hata ukipata nyumba kabiri inataka kuanguka, enda ambia mwenyewe nataka kuiombea isimame. Kwa sababu gani? With God all things are possible. Not some things. Amen. With God all things are possible. Kwani utakuja kuona Mungu namna gani? Wewe unangojea uone na pasta wako, naye pasta wako anangojea aone umetenda, naye Mungu anangojea aone umetenda. Bwana apewe sifa. Kwenu hakuna mtu ako na biashara, enda weka moja. Bwana apewe sifa. Kwenu hakuna mtu amewahi kukuwa mchungaji, anza na wewe na uamini all things are possible. Bwana apewe sifa. Kwenu hakuna mtu amejenga nyumba. Nasikia kuna kabila asijengi manyumba, enda jenga na uijenge, useme all things are possible with God. Hii nyumba yangu nitaanza na nitadedicate kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwenu hakuna watu wanafanya vitu za maana, tutafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutakuwa wakubwa kwa jina la Yesu. For all things are possible. Mark 11:23 inasema 24.
Sema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia,
Therefore I tell you.
yoyote myaombayo mkisali,
Nataka uwe una underline kwa Bible. Bible inaongeanga ikiwa Bible inataka discernment. Inataka uwe in the spirit. Nataka uandike hiyo neno yoyote uunderline. Itakusaidia ile siku utakuwa unaomba. Amen. Wakati mambo magumu itakuja kwako, utaenda pale umwambie Mungu, yoyote yale nitaomba leo. Utoke kwa nyumba yako mwambie Mungu, whatever, whatever I shall ask today. Bwana Yesu apewe sifa. Whatever you ask for in prayer, whatever means you can ask anything. Amen. Bwana apewe sifa. Wangapi wameomba Mungu akawapatia kitu kikubwa? Amen. Si mumeomba Mungu amewapatia vitu vikubwa. Today nataka uende uanze kuambia Mungu changamoto kubwa. Our God is powerful. Mnapatia Mungu kazi kidogo sana ya kumuitisha unga moja ya unga na sukuma na nyama ya kota. Hiyo ndio Mungu anashinda kila siku kutoka kwa kabati yake akiwapatia watu. Lakini Mungu tukiwa Katoloni Tulikuwa na Pastor Kisonde na mke wangu na Mama Recho. Yule pastor alisimama akasema ametembea kwa hiyo uwanja, sijasikia mtu yote akimwambia Mungu nataka meli. Watu wanaomba tu baiskeli, wanaomba gari, wanaomba pikipiki, lakini hakuna mtu anamwambia amesikia akisema Mungu nataka unipatie meli nikuwe ninatoa vitu kule China nikileta Kenya. But with God all things are possible. Whatever you ask when you ask for in prayer, whatever you pray, whatever you ask, believe you have it. Bwana apewe sifa. Usikuwa unaomba vitu vidogo vidogo, anza kuomba Mungu vitu vikubwa. Amen. Ambia mwenzako inua imani yako. Inua kiwango cha maombi. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, kuanzia leo usiombe chakula. Chakula ile utaombea ni ikiwa mezani. Amen. Amen. Hebu nikuonyeshe ufai kuombea chakula. Matthew 6. Matthew 6. Kuna tumahitaji nitakwambia usiombee, ambao ndio sana sana tunamaliza 21 days tukiomba. But nataka tuombe the impossible to be possible with God. Amen. Matthew 6 25.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,
Msisumbukie maisha yenu.
mle nini au mnywe nini,
Unasikia mule nini ama munywe nini? Lakini hiyo ndiyo shida kubwa. Watu sahi hata hawako kazini, hawako church. Pastor uko wapi? Ai pastor, lazima nitafute unga mpaka hata Sunday. Pastor unajua lazima niende nichape kazi kabisa. Yaani unakuwa restless. Unakutana tu na mtu hana kutulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile atakula na kukunywa. Alafu
wala miili yenu, mvae nini.
wala miili yenu muvae nini?
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha je sio zaidi ya chakula?
Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni.
32, 31.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini,
Msisumbuke basi tule nini ama tunywe nini ama tuvae nini,
au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta kuyatafuta,
kwa sababu haya yote mataifa yanawatafuta.
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Hebu Baba yenu anajua. Yaani kila siku unamwambianga usimwambie Mungu zile vitu anajua, mwambie zile vitu ajui. Hallelujah. Bible inasema verse number 32, for pagans learn after all these things. Wale watu wa mataifa wajaokoka, hizi ndio vitu wanashinda kila siku kukuwa na wasiwasi nazo. Lakini tulio ndani ya Yesu, Bible inasema kile tutakula, kile tutakunywa, kile tutalala na vile tutafaa, Baba wetu wa mbinguni anajua. Na anasema upatia ndege wa angani ambao hawana value. Je, sisi si zaidi na bora zaidi? Amen. Bwana apewe sifa. Lakini kusikike watu ambao wanaomba whatever you ask for in prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako katika siku ya leo. Ninataka kuona ya kwamba hii familia inatoka wasomi katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri na kuomba kwa jina la Yesu Kristo madigrii. Ninaomba watu wakubwa kwa hii familia, maaskofu na mapilota, watu wale ambao ni Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na wale hawajasoma wanamwomba Mungu, wanamwambia ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, mambo makubwa yasaliwe ndani ya maisha yangu. Nataka kuona nikikaa maisha ya mtu wa degree. Nataka kwa jina la Yesu Kristo kabiria niishi maisha ya profesa. Kai. Bwana apewe sifa.
Kwani hauoni hata wewe unaweza kukaa kama profesa? Si unaweza ukakaa kama profesa? Unajua, wacha niwaambie, watu wengi hawajasoma, lakini watu wengi wameishi kama maprofesa. For your information, wale watu sahii wako pesa kabisa duniani sio watu wa madigrii. Na mimi sijasema digrii ni mbaya. Kwanza kwangu nazihitaji sana. Amen. Bill Gates ana degree. Amen. Steve Jobs ana degree. Hakupata degree, hakupata college certificate. Bill Gates hana certificate ya college. Amen. Lakini hao jamaa wakiwa kama watu wanne, pesa yao, kampuni zao, value ya ile kampuni walianzisha ni tajiri kuliko the continent of Africa. Nakwambia ukweli, kampuni nne zile tajiri duniani za watu hawana degree, college dropouts, ni very rich more than the 54 states of Africa. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Steve Jobs ile kampuni yake inaitwa Apple, inatengeneza simu na kompyuta, iko worthy over almost now 300 trillion Kenya money. 300 trillion Kenya money. Microsoft na hizo zingine ukiweka na Google kidogo kidogo hapo, na kuambia uchumi ya Afrika na hizo vituko vyote unaona hapa Afrika na chesi dhambi ni yote tuko nayo, hakuna kitu iko. Bwana apewe sifa. Na hao watu hawakusoma. Njenga Karume alikuwa anauza makaa, hakukuwa msomi. Na leo tunaenda destination kule Mombasa kwa hoteli ile ambayo inaitwa Jacaranda whatever, ama ni Nairobi, ya kitalii ambaye aliacha amejenga. Kwa sababu gani? Mambo yote yanawezekana Mungu akiwa amehusika ndani yake. All things are possible. Hata wewe amini ya kwamba inawezekana kwako. Bwana apewe sifa. Amini hata wewe unaweza barikiwa na Mungu ukakuwa na mtu ambaye anakufanyia mahesabu yako kwa sababu hujui kufanya, na bado kwa sababu ni Mungu amekuinua ukabarikiwa na hawatakuibia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo all things are possible. Na whatever you ask for in prayer, nataka tumalizie hapo. Whatever you ask for in prayer, malizia Mark 11:24. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it. Amen. Believe that. Unajua hapa neno la Mungu watu ni ngumu waione. Bible inasema ukienda uombe kazi, ukiwa hapo kwa maombi, amini hiyo kazi uko nayo. Si kwamba uamini utapata. Nilikwambia lazima imani uiweke vile Bible inasema. Yoyote yale mtaamini mkiomba, muamini ya kwamba mmeshapokea. Kwa hivyo kama uko nayo utatembea namna gani? Utatembea ukiwa na miguu, ukijua uko na gari. Na mtu akikuuliza iko wapi, utamwambia ni kwa sababu niliomba na Mungu amenipatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka niwaulize swali moja. Mtu anapokeanga katika ulimwengu huu ama ule mwingine usionekana? Usipojua kwamba Mungu mtu hapokei katika this physical world, tunapokeanga ulimwengu wa kiroho. Amen. Wangapi unajua hapo ndio nataka muone. Ukija umwambie Mungu nataka uniponye, jambo la kwanza amini tayari umepona. Amen. Alafu ukiamini ya kwamba umepona, wacha kusikiza mwili wako vile unasema. Wacha kusema leo nimetembea kutoka Lenana na nilimwomba Mungu niko nayo ngari.
na sina. Uko nayo. Bwana apewe sifa. Believe that you have it. Na ukishaamini sasa uko nayo, inafanyika namna gani? Malizia, inasema hivi. Therefore I tell you, whatever you ask for in a prayer, believe that you have it. Unasikia ni changamoto? Si kwamba unasema ninajua Mungu atatenda. Ukisikia mtu anasema ninajua Mungu atatenda, hajatenda. Believe that you have it and it will be yours. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sins. Kwa hivyo watu wengi hawatawahi kupata chochote kwa sababu ya kukosa kukuwa na msamaha. Kila mtu hukosewa, kila mtu hukwazwa. Wacha mambo ya kuhama kanisa. Unahama kanisa kwa sababu ulikwazwa na pastor. Hata hiyo kanisa unaenda, utaenda upate mwingine. Amen. Hata akufanyia vibaya zaidi. Shetani anajua wale watu wanapenda kukwazwa. Shetani akijua tu weakness yako ni kukwazwa, na kuambia utasungushwa kabisa. Utasungushwa kabisa mpaka uonekane na si wale wa hapa. Uonekane Shakahola ukiulizia, Mackenzie anaweza kuwa alifunguliwa, nataka kuchukua mshirika wake. Utajipata ukiwa pale umemaliza kanisa zote, kwa sababu kila mahali roho ya kukwazwa itakuandama. Wangapi wanajua ya kwamba kile kitu mtu humsumbua sana akikuangi na wale watu wanaoonekana wakitumika, inakuanga ni roho iko na wewe. Amen. Chochote kile unaona unadhulumiwa na watu, si kwa sababu hao watu ni wabaya, wewe ndio uko na hiyo roho. Na ukijua hivyo utasaidika. Amen. Ukijua hiyo utasaidika. Wewe unasema watu ni wabaya, lakini hapa kuna watu wamekaa vizuri na wamekaa miaka hawajakwazwa, na wakikwazwa wanajikwazua, lakini wewe umekwazwa ukatoka. Mwingine umeenda mahali wamekureject, na kwa hiyo kampuni kuna watu wanafanya kazi. Unafaa kujua ya kwamba wewe ndio uko na shida, sio wale. Sio mundosi ni mubaya. Amen. Bwana apewe sifa. Chochote kile ambacho unaona unapigana nacho, amini ya kwamba wewe ndio shida, na ukishaamini hivyo utaona kwamba kimekuondokea. Bwana apewe sifa. Usiseme ya kwamba ati Kenya hakuna pesa na mastabas hapa inanunuliwa kama mashati ya mitumba. Hapa watu wananunua tu, wananunua KDP, wananunua na mpaka wanaharibu pesa kama 500,000 wakiweka muziki hapo, haina maana. Amen. Mmoja aliniambia wanaweka system ya 200,000 kwa hizo mastabas. Na hiyo decoration unaona inapigwa maua hivi na caustic pamoja na muziki kama almost 1 million. Hiyo magrafiti unaona wamechola huko kila kitu, maoni maoni hivyo. Yaani mtu tu anaongezea tu pesa. Kwa hivyo usiseme hakuna pesa. Mtu akubali ile shida ako nayo ni yeye peke yake. Bwana apewe sifa. Alafu ukiona sasa una challenge in the place of prayer, unahamisha milima. Kuanzia leo nataka watu wahamishe milima. Nataka tuhamishe milima ya kule tumetoka. Nataka tuhamishe milima ile imesimama kwa miaka. Na kwa sababu tukisema ni kesho inaweza kuwa haitafika kesho. Nataka tutasimama leo na tutahamisha milima kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka kushuhudia mambo yasiyowezekana yakiwezekana kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka kuona the impossible kitimia kuwa possible. Bwana apewe sifa. Tukiongea na yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, tunataka katika ibada ya leo tupate maushuhuda yale ambayo yatatendeka kwa hili neno, kwa sababu tuna engage with the impossibles. Tunaenda kuomba kwanza the impossible sikuwe possible. Tunaenda kumaliza kesi tulizonazo. Kama kuna watu wana kesi kotini, tunasimaliza kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamaliza makesi za magonjwa, tunamaliza maroho za kung'ang'ana, tunadili na kila kitu katika step yake. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata viwete watatembea, vipofu wataona. Ninaona Mungu akijaza watu wake roho tofauti kama Kalebu na Yoshua. Bible inasema these men had a different spirit. The charaba zakaro zoko ya makaba shatariba zeke ya makatobo ina mazo karima zeke. Inua tu mikono yako juu. Arima zaka ya bolota. Nataka leo maombi yale itaomba hapa, tuombe ni kama hatujawahi kuomba tena. Tunataka tutazame vitu vikubwa vikubwa. Tunataka tusiseme ya kwamba tutaomba kesho. Hakuna wakati mwingine unaofaa kuomba isipokuwa ni leo, na kama sio leo hatutaomba tena, kwa sababu tunamwomba Bwana katika siku ya leo. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, ametuweka uhuru tukaweze kuziombea zile vitu tunahitaji. Tusipatie time frame na tukubali ya kwamba vimekuwa ni vyetu, na Bible vile inavyosema vitakuwa ni vyetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inua tu mikono yako juu, mpasie Mungu sauti yako, pasa sauti yako, angalia mahitaji yako, angalia milima yako, angalia changamoto zile unapitia. Bible inasema Sara alikuwa amezeeka, lakini katika miaka 90 akapata mtoto, kwa sababu mbele ya Mungu mambo yote yanawezekana. Nataka ujiangalie kama Sara na useme katika ujasiri ya kwamba vitu vyote vinaniwezekania kwangu siku ya leo. Ninaona maisha yangu yakibadilika. Ninakataa kuishi katika mila na tamaduni za kule nimetoka. Kung'ang'ana haitakuwa sehemu yangu, haitakuwa mikosi na hii mambo yote ninaona. Ninakilia na kusafisha maisha yangu leo. Ninajitabiria manukato kwamba nitanuka vizuri. Watu wote watakuwa wananikimbiza kwa sababu ya kile ninafanya. Ninataka watu wajiombee good career. Omba Mungu akupatie a new skill. Omba Mungu akupatie wisdom in marketing. Omba Mungu akupatie wisdom in the knowledge, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie tu Mungu akutembelee katika ndoto, akupatie mambo, akupatie mambo, akupatie mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rika matarababo shatarabazeke rahanda rabarabozakere makada rimabababo shantarababosa.
Katika jina la Yesu.
Inua tu mikono yako juu. You are Alpha and Omega. We worship you,